Neno ndefu vile Mungu anavyotaka, na neno hilo ni maneno, words. Hiyo ndio maada inaitwa topic Swahili, topic ya siku ya leo, maneno. So maneno ni nini? Maneno ni, tunajua maneno ni nini, but ile interpretation ambayo Roho Mtakatifu aliyonipatia ni kutamkwa ambao hutoka kwa kinywa, chochote kile ambacho tunachotamka, hiyo ndio words, maneno. Sawa sawa, unaweza kuwa uko na interpretation nyingine, hata hiyo bado ni words. Amen. Si ati tu yangu tu ndio no, no, no. So maneno huwa na huwa inatoka wapi hii maneno? Chochote kile ambacho unachotoa kwa mdomo yako huwa imetoka wapi? Kwa mawazo, ile umetafakari, na ingine pia kwa mioyo yetu, kile ambacho kiko ndani ya moyo wako ndio unaweza kunena hiyo. Na ndipo sasa tunaambiwa ya kwamba tuwe makini kile ambacho tunachokubalisha kwa mawazo yetu, kwa kutafakari kwetu, iwe imetokana kwa ushauri wa Roho Mtakatifu. And especially ukiwa na stress, ukiwa kwa hali kama hizo, unaona ya kwamba mawazo huwa ni mingi sana. Mawazo huwa, na saa hizo ndio shetani huwa very loud. Anakuambia enda njia hii, Mungu hakupendi, jinyonge, fanya hii, yani vitu kama hizo, uko katika hali kama hizo. But wakati kama huo ni wakati ambapo wa kusikia the still small voice wa Roho Mtakatifu. Mungu ongea kwa moyo, kwa sauti kanyororo sana. Na Mungu aweze kutusaidia tuweze kusikia hako ka sauti, and especially tukiwa kwa hali ngumu, tukiwa kwa circumstances ambazo zinazodai tu Mungu, mawimbi. Amen. Mungu aweze kutusaidia juu shetani hupenda instances kama hizo, anakutamkia, anatuma hadi marafiki waanze kukunenea na kukuinfluence, fanya hii, fanya hii. Mungu aweze kutusaidia tuweze kusikia, tuweze kuwa still na tuweze kusikia kwamba huyu ni Mungu. Mungu ananiambia nisiende kwa njia hii na niweze kwenda kwa njia hii, njia hii ingine. Amen. Shetani unena kwa maneno. Shetani pia unena kwa ndoto. Unaweza pata ndoto fulani hapo ukidhani ni Mungu, na kumbe ni shetani tu anakunenea. So it's for you ukae chini ujue, ukae chini na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tu ndiye anaweza kusaidia. Ikishindikana, kaa na kuhani, kaa na chungaji, ndio anaweza kaa kuelekeze hii ni ya kishetani, hii ni ya Mungu. Amen. Si ndoto zote tu utakaa tu usikie uone hii imetoka kwa hata unaweza pata ndoto inasema ya kwamba Mungu amenena, mtanisamehe, lakini kama kuna ndoto nyingine ilikuja hapa na ikawa ni attack, sijui wale waliokuwa kwa kiroho au tu ndio maybe walidiscern ya kwamba ni attack. Unakaa unaambiwa we mchungaji huyu ufanye hii na hii, Mungu amenena. We mchungaji huyu, hadi baba wa kiroho. That is very wrong. That is very wrong. Wacha tu niseme tu kama kanisa, that is very wrong. Number one, mimi kwenye nimetoka niko na mzazi ambaye ni baba. Siwezi kaa nianze kumuinua ama kuanza kumwaibisha mbele ya watu, nimuite baba huu na huu, anaitwa Mr. Wanjema. Mr. Wanjema, kuja hapa, ulikosea, kwa nini ulilea hivi mbele ya watu? That is wrong. Hiyo unajitafutia nini? Laana. Paulo aliambia je Timotheo ya kwamba jua vile utakaa na hawa watu wazee. I think First Timothy mahali 3:1 hapo. Mkemee ukiwa na wisdom. Ukiona kwamba baba mama anakosea, usikuje kumwaibisha hapa. Ukiona mchungaji Pastor Simon anakosea, usikuje kumwambia Pastor Simon nilionyeshwa hii na hii. Hiyo unakosea, hiyo unajitafutia laana. So ni vile tu wakati huo kuwa na hiyo time, and then God, mchungaji wetu Reverend Joseph hapo alidiscern na akaamka tu akasema hii ni attack kwa wachungaji, kwa sababu haikuwa hivyo. Na hata mimi baadaye hiyo siku tu nikawa na Mungu na nikaanza kutafakari siku hiyo, nikajiuliza kweli Mungu wangu niko hivyo vile umesema? Nikajua hapana, hii ndoto hapana, si ya kweli. Naye Mungu hiyo usiku akanipatia mzigo kuintercede, kwa sababu hapo ilikuwa ni attack, ilikuwa ni attack. Hata mimi mpendo, juu mimi ndio nilikuwa nahubiri second service, nilisikia tu nguvu za Mungu zimenishikilia. Si rahisi unakaa kuambiwa wewe unafanya hii, wewe ni mtoto, ukijua kwamba huyo mtoto unaweza omba naye ukiwa kwa mgongo, unategea tu hivi, ujue tu yani ile sacrifice unafanya, kisha jambo linakuja aina hiyo attack. But then God, naye Mungu alikuwa ameninenia, ni vile sikushika. Nikiwa hapa hata ndio nilishikanisha ya kwamba God will raise a standard, ya kwamba Roho Mtakatifu atanishikilia. Kumbe ndio napenda Mungu, Mungu ni wa kutangulia. Alinishikilia tu, nikawa ninahubiri, nikawa nahubiri. Haikuwa rahisi, but then God alinishikilia. So ninasema hiyo yote kwa nini? Kuwa makini ya kwamba hata ile ndoto yote inayokuja kwa maisha yako, discern. Utadiscern aje? Ingia kwa neno. Neno linasema okay, Mungu amenituma sawa. Nikuacha nitumie tu mfano ndio inaeleweka. Nikuje nikemee wachungaji.
Naye Mungu anasemaje? Naenda katika kitabu cha Timotheo, hata Google utapata answer. What does God say? Kukemea wachungaji, itasema hii na hii. Wakemea ukitumia wisdom. Ukiona amekosea, wacha niseme hivyo kwanza, juu hawako, unamuita kando hapa na hii. Na by the way, hata kabla umwambie, ukuwa umeenda kwa magoti, unaweza ona hata uchi yangu Mungu anaweza kuonesha Pauline uko hivi na vile. Ah, by the way anachelewa. Usienda kunidiscuss. Niombe, nipate gari. Pauline apate hii na hii na hii. Amen. Ndio uweze kupata baraka. Hiyo maneno unayonena inasababisha ama inakuwa ni laana. Inakuwa ni laana. Amen. So chochote kile ambacho kinachokuja, that's why siku ya leo inasema maneno, na pia hiyo nimeongezea ya kwamba kile kinachoingia kwa mawazo, be very careful. And that's why tunaambiwa kwamba kuwa na wingi wa neno. Ukiwa na wingi ya neno unaona ati for example, hey, na nimeota na Pauline, sijui tulikuwa tumeenda disco, sijui nini nini, kidogo tuko kwa nyumba. Unaamuka unakemea roho, shindwe in Jesus name. Neno linasema aje? Neno linasema aje kuhusu ndoa? Man to meet with and to be kitu kimoja. Pauline ako na mume, itakuwaje ukae unionyeshe kwamba niko na Pauline? Shindwe in Jesus name. Amen. Hiyo nimeitumia kama mfano. So kila kitu tuweze kuengage na neno la Mungu. Mawazo, ndoto zinakuwa zinatumika sana, ni vile watu hawajui. Tazama hata kwa maisha yako unaweza kuwa unangojea kitu fulani hivi, wazo linakuja mandoto, hii unakaa tu unachukua, hii ni Mungu. Be very careful. Take time na Holy Spirit. Funga na uombe juu ya jambo hilo, and sure enough Mungu atakunenea. Amen. Amen. That's why tunaambiwa kuwa na wingi wa neno ndio utaweza kujua kama hii ni kweli ama hii si kweli. Hata sisi kama wachungaji utapata tu wazo imetoka tu, unaona jua hii ni shetani. Shetani hiyo ndio kazi yake, halali. Halali. Hata unaweza kuwa uko kanisa unasikia tu wazo imetoka hivi. Hiyo ndio kazi ya shetani. But I thank God hatapata nafasi juu pahali hapa pako na damu Yesu Kristo. Amen. Amen. Na Yesu Kristo ni ngao. Mishale yote inayokuja itabidi tu igonge ama ianguke, haiwezi penya hiyo ngao ya Yesu Kristo. Amen. Katika kitabu cha Proverbs 4:23 inasema nini? Bado tuko katika maneno. Inasema nini? Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Hiyo ni kumaanisha nini? Usikubalishe kila kitu ndani ya moyo wako. Usikubalishe kila kitu kiweze kuingia ndani yako. Tusome kitabu cha Matthew 12:34. Niweze kuemphasize hiyo. Mathayo, Matthew 12:34 inasemaje? Imefika, inasema hivi: enyi wazao wa nyoka. Hii ni Yesu Kristo akiambia Mafarisayo, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. For out of the abundance of the heart the mouth speak. Kumaanisha je, neno inatufunza vizuri sana ya kwamba kile ambacho kiko ndani ya moyo wako ndio unaweza kuitamka. So na Proverbs imetuambia linda moyo wako kuliko yote ile, kwa sababu hapo ndipo chemichemi ya uzima inapotoka. So ukikaa ukikubalisha moshene ama moyo wako ndio tuseme ndio kang'okia kila kitu, takataka zote ndio unakuja tu, watu wa moshene wakikuja wewe na wewe unaipokea. Kuna kitu unakaa unasema hai, hapana. Kuna hata msomo zingine unakaa inabidi tu uweze kujiondoa. Unasema hapana, hii kitu ikiingia ndani ya moyo wangu, hapana, hapana. Hata mimi Roho Mtakatifu amekuwa kunifunza. Unaweza kaa na mtu ambaye maybe uko negative ama tuseme ako na bitterness, ako na uchungu, ako na ghadhabu, ako na hasira. Unaona kwamba hii kitu anachokuambia ukiipatia nafasi ndani ya moyo wangu yani itasababisha nini? Itasababisha kwamba njia yangu ama nishindwe hata kuomba, nishindwe yani, ama niwe tu na stress. So inakuwa ni wewe mwenyewe, hiyo ni it's your part, because neno imesema wewe linda moyo wako. Usiambie Yesu Kristo nilindie, it is for you uweze kulinda moyo wako. Si kila kitu utakaa uikubalishe ndani yako. Hii inakuja hii moshene moshene, ingine inakuja hivi ya kusababisha hasira, ghadhabu, unaanza kuiondoa. Hey, wacha wacha, unaanza kujiondoa hapo, ama unajua tu vile, ama unaambia Mungu hebu niondolee huyu, ama nipatie kitu ya ku divert it talk, because once nikubalishe hiyo uchafu ndani yangu sitaomba, nitakwazika. Ukiwa na kukwaza ndani yako huwezi omba, unaenda kuomba shetani tu anakaa na kukumbushanga lile wazo, lile wazo. Linda moyo wako mpendwa. Amen. Kitabu cha Proverbs 23:7 inasema as a man thinketh in his heart so is he. Yani vile mtu anavyowaza ndani yake yuko hivyo. So mtu ambaye anayewaza nini, tuseme usherati, yeye ni msherati.
Kulingana na hiyo neno, mtu ambaye anawaza ulevi, yeye ni because vile mtu anavyotafakari ndani ya moyo wake ndivyo yuko. Mtu ambaye anayewaza mambo ya utakatifu, yeye ni mtu mtakatifu. So jitazame kulingana na hiyo Bible verse, ujiulize wewe uko wapi? Who are you? Who are you? Kulingana na hiyo verse wewe utaweza kujiambia, oh, kwa hivyo mimi ni msherati. Oh, kwa hivyo mimi ni mtakatifu. Kwa sababu ile kitu tu ninayofikiria ni mambo tu ya utakatifu. Mimi ni mambo ya kutoa lock, kutoa lock. Yaani itafika saa ngapi nitoe lock? So unajua wewe ni mlevi na uanze kuambia Mungu aweze kukusaidia. Amen. So maneno ambayo yanatoka kwa moyo au umetafakari kwa akili ndio mtu huyanena. So sheria za ulimwengu wa kiroho hizi Pastor Simon alikuwa ameelezea the legal rights. Kuna hizi sheria na hizi zote hutungwa kwa maneno, na sheria hizo ziko katika ulimwengu wa kiroho, hatuzioni in the spiritual realm. Kama gani? Laana, madhabahu, uchawi, vifungo, limits na kadhalika. Haya yote maneno hayo hutoka katika ama maneno ama hizo vitu zote hutungwa kwa maneno, maneno, maneno. Hazina ground ingine. Ground ingine ni maneno. Tazama laana. Laana si ni maneno? Na wewe nimekulaani, ama wewe utaishi katika maisha umaskini. Sio ni maneno imetamkwa? Haya, hata kama tuseme ni madhabahu, hata nikuje na sacrifice, hata nikuje nifanye hii na hii na hii, kama hakuna maneno nitayotamkiwa na kuhani, wenye wanaenda kwa wachawi, wenye watatamkiwa na, kama hakuna hiyo maneno, hiyo madhabahu haiwezi simama, si ndio? Hata hiyo ni maneno. Kama ni uchawi the same, hiyo yote ni maneno, ni maneno tu yanayotamkwa. Na sasa uchawi ile kitu iko na kubalishwa ama inakuwa incorporated, ama niseme roho ya kishetani ndio inaunganishwa na hayo maneno. For example, oh, umeleta hii sadaka, unataka aje? Nataka huyu afilisike. Oh, unataka afilisike? Sawa. Naye anafanya nini? Anachukua hiyo sadaka, anafanya sarakasi zake, anaanza kunena na wewe utafilisika, utafilisika. Sasa akiunganisha na roho ya umaskini, hiyo yote ni maneno. Vifungo, vifungo tu tunajua. Wewe unakaa tu, kazi ni kuja, haiwezekani, hiyo tayari si umejifunga. Vifungo hizo zote ni maneno. Zingine ni limits, limits. Mimi by the way sijasoma. By the way siwezi andikwa job. Tayari we umejifunga na hiyo limit. Ingine inakuwa tu limit ya iko kwa bloodline, ya kwamba hawa hawawezi pata gari shwa, na inakuwa hivyo. Na ni kwa nini? Kwa maneno, ni maneno yaliyotamkwa. So unaona hizo vitu zote zinatoka wapi? Kwa maneno, kinywa chetu. So na maneno hayo yanatoka wapi? Katika sehemu gani ya mwili? Ulimi. So tunataka tusome kwa haraka Zaburi 64:2-6. Psalms 64:2-6. Psalms 64:2-6, na inasema hivi, nitaenda kwa haraka. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Huyu ni mtu anaambia Mungu. Wacha nirudie tena. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. 3, walio unoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu. 4, wapate kumpiga mkamilifu faragani, kwa ghafula kumpiga wala hawaogopi. 5, walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayeiona? Amen. So katika kitabu hiyo ya Psalms utaenda usome vizuri. Katika kitabu hiyo ya Psalms tunaweza jifunza aje ya kwamba maneno ya watu waovu, wicked people, ni ya uchungu, bitter words, ile maneno ambayo wanaachilia ni mambo machungu sana, na maneno hayo huwa mitego. Pia maneno hayo ni silaha, silaha, kwa sababu hiyo maneno wanayonena ni maneno ambayo yako kinyume na wewe. So inakuanga ni kama ni hata neno imeelezea vizuri, ni upanga na mishale. Hiyo yote ni words. Na maneno hayo huwa ni ya shambulio, ni attack. Ni attack. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi 64:2-6 na tunasema kuhusu maneno. Nashukuru our Reverend kwa kuwa na sisi. Na maneno katika kitabu hicho cha Zaburi 64:2-6 tumejifunza kwamba maneno huwa ni mitego, maneno huwa ni silaha, ni weapon. Kitu kingine ni shambulio, ni attack. So usikae tu unaona tu mtu anakuja anaanza kukunenea, Wewe ni kiherehere, wewe ni sumu, wewe ni mchawi, wewe ni hizo zote anaachilia, na hizo zote ujue hiyo ni attack. So wewe unafaa ufanye nini? Si ukae useme Mungu anani understand. By the way, Mungu wewe unaona tu, Lord unaona tu yale maneno anayoniachilia. Hata ushinde ukisema hivyo, hayo maneno yamening'inia. Mungu naye anataka amening'inia kwa anga yako. So what does God require us to do in such situations? Mungu anataka tufanye nini tukiwa katika hali hiyo ya kunenewa na watu ambaye ni waovu, ambao wanaachilia those bitter words, wewe huwezi, wewe ni mjinga, wewe ni kichwa ngumu, wewe hutafanikiwa. Kitabu cha hiyo tu Psalm 64:7 and 8 ndio tutapata jawabu. Zaburi 64 inasema hivi ya kwamba naye Mungu ndivyo watakavyokwazwa ulimi wao wenyewe ukishindana nao, wote wawaonao watatikiswa kichwa. Naye, okay, wacha tuanze 7. Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. In English inasema vizuri ya kwamba but God shall shoot at them with an arrow. Kwa hivyo unaambia Mungu ya kwamba Mungu fanya nini? Wapige, wapige na mshale wako. Amen. Na hiyo mshale itasababisha nini? Itasababisha verse 8, wakwazwe ulimi wao wenyewe ukishindana nao, wale wote watakawaona watatikisa kichwa, wa kulienda hivi, wa iko hivi na vile. So usikae tu unanenewa maneno useme God unaona, you understand, fanya no, ambia Mungu, ingia, hii ni neno la Mungu. Naambia kulingana na neno lako Mungu wangu, unaniambia kwamba hao ambao wanaoninenea hivi, nao Yesu Kristo utaingilia kati ya kwamba uachilie mishale. Mishale itasababisha nini? Ya kwamba hata waaibike, watu waanze kuona hii, yani kuko hivi na vile. Na ndio unaona ka Reverend anapeananga very good example na maisha yake. Watu wanamnena, wanamnena hadi wanampeleka kwa wachawi, hao hao tu. Hao hao tu ndio wanakujanga wanasema pole mchungaji, nilipeleka kiatu kwa nini na kulienda na ni wa si ni hivyo hivyo tu. Hiyo si ni example ya arrow, mshale. Yes. So usikae tu kukubali maneno tu ya watu wachungu, watu ambao hawakupendi, watu waovu. Amen. Ndio Mungu aweze kugeuza ndimi zao. So na hii inafaa iwe ni kitu ambayo kila siku unafaa ukuwe unavaa silaha yako ya vita. Unakuwa unajitamkia maneno. Kama kuna ule ambaye atapatikana wa kunitamkia maneno kama hayo ya uchungu, bitter words, silaha, yani anaachilia tu maneno ambayo ni silaha, upanga. Mungu wangu naomba ya kwamba tuma mshale kwao ukasababisha kwamba hata waweze kuaibika. Amen. Usikae tu, usikubalisha hayo maneno yaning'inie kwa maisha yako. James, sorry, Yakobo in Swahili. So hiyo ni James 3:5 to 6. James 3:5 to 6. James 3:5 to 6 inasema aje? Tunasoma kuhusu ulimi. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. 6. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto ya jehanamu. Hiyo inatufunza nini? Juu najua hii tunaijua ya kwamba ulimi husababisha madhara makubwa sana. Ulimi, hii ulimi inasababisha madhara makubwa. Kwa kutamka tu inaweza kaa tu innocent. Ah, hii imeisha, hii imefilisika. Na si umejimaliza tayari kwa maneno hayo. Kitu kingine, ulimi hunajisi mwili wote. Chochote kile ambacho unachonena, kama unajinenea tu mabaya, inasababisha unajisi kwa mwili wako ama kwa vazi la wokovu. For example, mishene, for example uongo. Hiyo inasababisha unajisi kwa sababu vazi lako tu linakaa tu hiyo moshene ambayo unayotamuka ama hiyo uongo ambayo unayonena. So ulimi tuchunge sana, inasababisha unajisi, uchafu. Kitu kingine itapeleka watu jehanamu. Yes, lazima tuwe very careful kile ambacho tunachonena. Inapeleka watu jehanamu. Watu wataulizwa maswali siku hiyo. So suluhu ni tutapata katika hiyo kitabu tu James 3 verse 2. Neno inatuambia aje? Ya kwamba James 3:2 inatuambia ya kwamba Tutafute ukamilifu. Kuna mahali maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo mtu ni mkamilifu. So hiyo ndio tunapaswa kutafuta, ukamilifu kwa vinywa hizi vyetu, kwa hii ulimi. Na inawezekana, tuko na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Zaburi 144 inasema ya kwamba put a guard in our hearts, in our mouth, a sentry in our lips. Yani ya kwamba Mungu ama Roho Mtakatifu, eka mlinzi kwa kinywa changu, nisiwe tu wa kutamka tu maneno tu hivi hivi. Amen. So it's for you uweze kutafuta hiyo ukamilifu. Inawezekana. Nilisema kuna neema ya kuishi kulingana na njia za utakatifu. So kila mtu tafuta ukamilifu kwa kinywa chako, kile ambacho unachonena. Ambia Mungu akupe neema, usiwe tu wa kunena nena tu vitu hivi na vile. Ambia Mungu ataweze kukunyamazisha. Amen. Na Reverend Joseph husema anajifunzaje kunyamaza, na hivyo ndivyo inafaa. Tujifunze hata sisi kunyamaza. Unaweza kuwa katika hali tu wewe unanyamaza, you don't take part. Tafuta hiyo ukamilifu. Juu James imetuonya kwamba hii ulimi tu itapeleka watu jehanamu. Matthew 12:36. Acha tusome hii. Tuko katika maneno. Matthew 12:36 inasema hivi: basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. But I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment. So neno lolote lile ambalo unatamka tu hivi haliendi bure. Kwanza especially kama wewe ni wa kulaani, unalaani tu mtoto, wewe ni shetani, wewe ni mjinga. Wacha kuwe shetani, wacha kuwe mjinga, wacha hata akufa, wewe unakufa, wacha akufe, utapatana na Mungu. Yaweza kuwa huyo ndio alikuwa awe nini, awe nabii, na wewe umekatisha maisha yake, utapatana na Mungu. Ndio nasema ya kwamba hii kinywa tujichunge sana, na Mungu atusaidie sana. Kila mtu atafute ukamilifu. Na kabla utafute ukamilifu, ambia Mungu ya kwamba aweze kukusamehe. Tumenena wachungaji, tumenena kuhani, tumenena hata authorities, hata tumenena vibaya kuhusu Mungu, tumenena vibaya kuhusu hata wazazi. Tuambie Mungu aweze kutusamehe. Tumepatikana katika groups za mishene. Tumekuwa hapo. Pia Mungu akusamehe kwanza, alafu ambia Mungu, kutoka leo ninatafuta perfection, ninatafuta ukamilifu kwa hii kinywa changu. Na Roho Mtakatifu aweze kukusaidia uweze kuweka mlinzi, a guard in your mouth. Amen. Utastukia kwamba unaenda kuongea ama unasikia hata umeboeka na watu unajitoa. Tutafute ukamilifu kwa hii kinywa chetu. Kitabu cha Zaburi 19:14 inasema nini? Bado tuko tu story ya maneno. Psalms 19:14, Mungu anasema nini? Ya kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele yako, e Bwana, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Let the words of my mouth, meditation of my heart be acceptable to you, O Lord my God. So ambia Mungu hiyo kila siku kabla hata utoke kwa nyumba. Kile ambacho nitachotoa mdomoni mwangu, mawazo yangu, naomba iwe imekubalika machoni mwako. Na inawezekana, inawezekana. Ni sisi tu ndio hatujui, ni sisi tu ndio hatutafuti neema, ni sisi tu ndio hatutafuti msaidizi wetu aweze kutusaidia. Ukishaomba hivyo unaona Mungu anaweza kukusaidia. Ukiangalia the end of the day unaona ai, nilipitia kwa huo moshene, huyu mwenye ananenanga hii. Ai, hata ukifika kwako ukiexpect atakaa aanze kukunenea ile maneno umezoea, anaanza kukunenea mambo ya Mungu. Haya, hii verse inasema, nilisikia hii verse, hebu nitafsiri. Ama mnanena tu kuhusu mambo ya Mungu. Amen? Yes. Anza siku yako kwa kujitamkia maneno ya Mungu, na kusema kweli utaona ushindi. So tutafute kupendeza Mungu kwa kunena kwetu. Yes, tutangulie kila asubuhi kwa kuambia Mungu aweze kutusaidia. Aweze kutusaidia kwamba tuweze kumpendeza kwa maneno yetu na kwa yale ambayo tunayowaza. Kitu kingine, ambia Mungu aweze kukuondolea watu wa moshene, wa kunena vibaya, watu ombee, watu ambao pia ni watu hasi. These are negative people, watu hasi. Unajua tu nikipatana na huyu hakuna kitu kingine ataniambia positive. Ninaweka biashara ai, na hii uchumi huwezi. Sasa wewe ninaenda ng'ambo, hii atakatisha. Wewe huwezi, hata huwezi toka kiganjo. Watu negative, jiondoe, ambia Mungu akuondoe na watu kama hao. Ama hata wewe mwenyewe kama uko na hiyo uwezo jiondoe. Amen. Hao watu ni watu hatari sana. Wanakunenea, wanakunenea. Na hayo maneno yananing'inia tu. Time Wasters. Pia kuna watu tu wa waste time. Kazi tu, wakishaosha nguo nini nini wako free na wewe uko hapo kwa job wanakujanga tu. Hey, stories za nani? Kulienda aje? Anatoka huyu Reverend Florence nini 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 nini, full stop hadi kutoka 8 hadi 3 Reverend Florence, wacha tuingie Joseph. Reverend kutoka 3 hadi 5. Haya tutoke hapo, ni ameenda yaani time waster. Hata Mungu hapati nafasi, hata Roho Mtakatifu, hata baraka haziwezi kushukia. Malaika anakasirika sana. Last week niliwaambia kuhusu malaika. Kuna hata hao malaika tu anakana. Sasa nitakanyanga wapi ndio nipeleke hizi baraka ambazo anazozitaka? Naomba customer, nitakanyanga wapi? Hii ni moshene, huu ni reverend amenenea, huu ni nitakanyanga wapi? Wacha nirudi heaven niambie Mungu ya kwamba huu hata deserve, ya kwamba huu ni mchafu. Watu wa kukurudisha nyuma, wa kupinga maono. Ambia Mungu aweze kukutenganisha na watu kama hao, na watu wengine wa kukutenganisha na Destiny Connectors. Kuna wakati Reverend Florence alitufunza kuhusu Destiny Connectors, wale ambao wanaokusaidia, hebu waombee. Waombee na watu hao waeke kwa siri ya moyo wako. Usikuwe wa kushinda kuambia kila mtu, si kila mtu atafurahia. Hiyo hata nilisoma kwa mume wangu Pastor Simon. Unaweza kuja uanze kuambia mtu, hey, unajua, hey, my sister, unajua maadhi, unajua hata nilipata na mzungu fulani ananiambia, hey, sijui nikimaliza kusomesha huyu mtoto wangu atamchukua mpeleke ng'ambo. Oh, huyo juu bado tu ako na wivu ndani yake. Akifika tu nyumbani anaanza kukataa, haiwezekani, ninakataa. Na sasa wewe juu hujui kufunga ama hujui kukanusha hayo maneno. Ha? Wakati ambapo unataka kutafuta huyo mzungu hakuna njia, hata simu haziingii. Kwa nini? Juu ile maneno ambayo alinenwa na ule wa kukatisha destiny connector wako. So kuwa na hiyo siri, oh, huyu ndio ananisaidia. Yaweza kuwa hata ni serikali, yaweza kuwa hata ni chief. Hebu nyamaza. Hiyo isiwe ni tangazo la kila mtu. Amen. Hata sisi wa Kristo. Jinyamazie, labda uambie kuhani. Ambia kuhani na maybe mchungaji. Usikati, hey, huyu ninamuona ni sister mzuri, amevaa vizuri, wacha nimwambie kaka siri. Nyamaza, kaa nayo. Kama inakudunga ndunga kwa moyo, ambia Mungu. Na uambie Mungu ukimshukuru, juu huwezi jua. Yaweza kuwa ni Mkristo unamwambia, lakini ndani yake bado Mungu hajamfanyia kazi ya nini? Ya wivu. Amejaa wivu. Bitter envy. Wivu ile chungu kabisa. Yaani unamwambia, wo, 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 anasikia hapana. Yaani huyo ni yule mtu hatari na ni Mkristo, anaweza enda hadi kwa mchawi na afunge. Kuwa na jambo la siri. Hiyo hata tulihubiriwa na Reverend wetu, siri. Nikimalizia Zaburi 141:3. I think hiyo nilikuwa nimesoma, but anyway, wacha tusome Psalms 141:3. Psalms 141:3. Oh, nilikuwa nimeisoma kama Psalms 144. Nashukuru Mungu ameweza kunirekebisha. Ni Psalms 141 ya kwamba Mungu aweke mlinzi kinywani chako na put a guard, set a watch. Yet put a guard, wacha nisome vile naijua. Put a guard in our mouth, a sentry in our lips. Yani aweke mlinzi. Kabla utoke kwa nyumba, hebu jitamkie hivyo na utaona ushindi. Ingine ni James 1:19. James 1:19. Acha nisome. Hiyo yote ni kuhusu kunena. James 1:19. Na inasema hivi ya kwamba haya mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. So tunafaa tuwe watu wepesi wa kunena. Hata unaweza kuwa unaambiwa kitu ya kusababisha ukasiriki, ama hata mtoto amekufanyia jambo fulani. Ambia Mungu tu atufikishe pale pa kuwa wepesi, tusitamuke. Kwanza sisi wazazi ndio hiyo unatamka inakuwa laana. Wewe unakaa shetani, unakaa ukawa nani? Sasa unam associate na hayo maroho ya huyo kukawa nani. Amen. Mungu aweze kutusaidia. Mungu aweze kutusaidia. Na Mungu atatusaidia. Do you know Mungu atatusaidia? Tunaombanga Mungu tusaidie. Mungu anakuanga ready all the time, hata wakati huu. Ile kitu iko anangojea commitment yako. Anakugojea wewe ukae uambie Mungu, siku ya leo nimesikia neno, ninatubu. Kweli nimenena hii na hii, ninatubu. Lakini ninatafuta sasa ukamilifu kwa hii kinywa changu. Nipe mlinzi Roho Mtakatifu, nisaidie, niondolee watu wa missionary, niondolee watu kama, nisaidie niwe mtu wa mwepesi, yani niwe slow to speak, nisiwe mtu wa kukasirika tu na kutamka maneno. Ama nikisikia jambo fulani kwanza nina Ninanyamaza. Na sure enough utaona ya kwamba Mungu anaweza kukutendea. Amen. God is ready. Na kuko na neema. Amen. Neema pia iko na wachungaji. Naona inafika time ya maombi, nani ako na hitaji, lakini tunakuwa tuna mahitaji ya hii mafuta ya taa, sukari na hii na hii, na kweli niligongwa na nilifinywa na inafaa. Lakini do you know hata hiyo ni hitaji. Nimekuja kuomba neema hii na hii, niombee nipate neema hii na hii. And sure enough utaona ya kwamba Mungu akitazama moyo wako, akiona the honesty in your heart, ataachilia hiyo neema. Amen. Through mchungaji. Amen. Yeah, isiwe tu ni hitaji tu. Hata ukiwa pahali hapa, ambia Mungu jambo hii na hii na atakutendea. Kwingine inahitaji mchungaji, kwingine inahitaji hata kuhani, especially kwenye kuko na vitu kama laana. Unamwambia kuhani, laana hii iko kwa familia, kuja uniondolee. Amepewa hiyo mamlaka. Nayo kwingine ni wewe. Jitamkie. Kwingine anza kuambia watu wa moshene, unaanza kuwaondoa. Ukiona watu wanakushinda, ambia Mungu uniondolee hawa watu juu hawa watu wanasababisha uchafu ama wanasababisha hata nisipate baraka zangu. Kila mtu ako na part yake ako na juhudi yake ya kuplay, kujikinga kutokana na maneno. Usikae tu unakaa unatamkiwa, Mungu nihurumie, una ni understand. Ni sawa tu, Mungu anakuona. Yenyewe Mungu anakuona. Usisimamie hapo. Ambia Mungu ya kwamba upanga wako, your arrows, throw your arrows kwa hao watu. Na utaona tu kama hiyo mfano nimetumia. Amen. Usikubalisha hayo maneno. Kuna neno lingine pia ninapenda kwa katika kitabu cha Isaiah 54:17, hii tunajua hakuna silaha iliyotupwa kinyume na mimi itakayo nawiri ama itakayo faulu. Hapo hapo inasema chini, inasema ya kwamba neno lolote lile ambalo litalonenwa kwa hukumu juu yangu ninai condemn, I condemn it. Utaisoma na Kiswahili. So usiwe tu unatamkiwa neno, wewe ni mjinga, wewe unakaa hivi, hata bosi yako anakutamkia hii na hii, wewe huwezi faulu. Ati wewe Na wewe hapo hapo unaanza kukanusha hayo maneno. Na condemn, I condemn those words ambazo zimenenwa juu yangu. Hiyo siko hivyo. Amen. Amen. Na neno yangu imefika hapo. Nitaalika Reverend wetu aweze kutuelekeza, akiona vyema aweze kutuondolea yale maneno ya laana na yote ile ambayo yanayoning'inia kwa maisha yetu ambayo inayozuilia maybe tusiendelee. Tumpigie makofi.